Ya, kwa tunataka kufahamu zaidi, lakini vitu viwili vitatu kuhusiana na wewe Bwana Edwin Mrope.
Ndio.
Ya, sawa. Sisi tunakushukuru kwa kuja.
Asante.
Tumeongea mambo mengi, lakini tunataka tukufahamu wewe kwa summary kidogo na vitu vingine.
Ndio.
It's a check up, afu pia tunafuata kwenye ya kuhusiana na challenge yetu. Sawa.
Mm.
Tumeongea mengi Edwin, tumesema unaitwa Edwin Mrope, lakini tunataka kujua jina lako kamili zaidi. Mtazamaji, jina lako la kwenye passport.
Jina langu naitwa Edwin. Na kwenye passport hilo Ralph Mrope.
Edwin Ralph Mrope.
Eh.
Edwin, una miaka mingapi?
Kumbe ni
Utataja as long as uko okay, 34.
34. Mm.
Kiwango chako cha elimu Edwin Mrope?
Chuo. Mpaka chuo cha muziki.
Ah, okay, umefika chuo. Ah, okay, chuo cha muziki. Umeoa?
Hapana.
Hapana. Tunatarajia kuoa pengine?
Ndio natarajia kuoa.
Ah, okay.
Naweza nikasema hii ni topic nyingine pia ndefu sana ambayo ina mambo mengi ndani yake.
Ah, okay. Ah, okay.
Naweza nikasema niliwahi kuoa.
Ah, okay.
Niliwahi kuoa zamani nyuma huko na mambo yakatokea safari ya maisha.
Ah, okay. Sawa sawa. Ah, okay.
Kwa sababu nikisema hapana nitakuwa sio sawa.
Sio sawa sawa. It's okay.
Kwa hiyo nishawahi lakini ya unasema kale yamepita sasa ni mapya.
Yeah, kale yamepita.
Kwa sasa hivi ni mapya lakini nitaoa.
Yeah, okay.
Nitaoa.
Sawa, hiyo ni topic nyingine. Pengine tukipata muda zaidi tutaongea, muda wetu umetutupa.
Ni topic nyingine tutaiongea.
Edwin, unaonaje mwelekeo wa muziki wa Injili hapa Tanzania?
Mwelekeo wa muziki wa Injili hapa Tanzania kwa kweli Mungu ni mwema. Muziki wa Injili sasa hivi umekuwa mkubwa sana na shauku ya watu kusikiza neno la Mungu kupitia muziki wa Injili imekuwa kubwa. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema tu muziki wa Injili sasa hivi ni mkubwa sana.
Okay.
Inawezekana pengine kuliko hata muziki mwingine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna chochote ambacho ungependa kubadilisha kwenye tasnia ya muziki wa Injili?
Ambacho kibadilishwe kwenye tasnia ya muziki wa Injili. Nadhani ni sisi wenyewe tu tuona muziki sisi wa Injili ndio tubadilike. Kuna swala inaitwa matabaka. Hii swala sio zuri.
Ah, okay.
Matabaka zamani, unajua zamani live music ilikuwa ngumu kidogo kupenya.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni mambo, nyimbo nyingi za kurekodi studio zaidi ndo zinaenda sana.
Yeah.
Na ikatengeneza matabaka. Kuna waimba live wanaitwa na waimba CD.
Kuna live, okay.
Ukienda kwenye tamasha unakutana na waimba live na waimba CD.
Wanaimba CD.
Hawakai sehemu moja.
Kila mtu timu hii na timu hii.
Mwimba live kakaa huku, mwimba CD kakaa huku. Mwimba live anasema mimi ni bora zaidi ya mwimba CD. Mwimba CD anasema mimi ni bora zaidi ya mwimba. Kwa hiyo ile nadhani sasa hivi inaondoka taratibu taratibu, lakini iondoke kabisa. Sasa hivi naona kidogo at least tunakaa pamoja. Kwa sababu sisi maproducer tunafanya kote kote. Akija mtu wa live na nyimbo yake kama vile haijakaa vizuri tunaiset, lazima nyimbo ipitie studio tu.
Yeah.
Hata kama ni live. Kwa hiyo matabaka yasiwepo. Hicho ndio kitu ambacho sikipendi kwenye muziki.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Utachagua hapa mmoja. Ukipewa ufanye collab na nani kati yao, utachagua mmoja. Sawa. Kwa hiyo nitakutajia pair ya watu, wewe mwenyewe unasema unachagua ufanye collab na nani. Kwa mfano, utachagua kufanya collab na nani kati ya Rehema Simfukwe au Bella Kombo?
Sasa wote ni dada zangu hapa.
Ah, ni mmoja tu, no offense.
Rehema Simfukwe.
Yani Rehema Simfukwe, sawa. Utachagua kufanya collab na nani kati ya Paulo Clement au Zoravo?
Paul Clement.
Paul Clement, sawa. Utachagua kufanya collab na nani kati ya Joel Lwaga au Dr. Ipyana?
Joel Lwaga au Dr. Ipyana? Na hapa unajua pana base zaidi pia kwa mtu ambaye pia nipo karibu naye zaidi, Dr. Ipyana.
Sawa, sawa. Hamna shida, it's okay.
Kidogo.
Hatu judge, hatu judge, sawa.
Kidogo ni rahisi kumfikia kuliko
Utafanya collab na nani kati ya Ambwene Mwasongwe au Christopher Mwahangila?
Ambwene Mwasongwe.
Ambwene Mwasongwe. Sawa. Iko kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili bwana, tuna kipengele chetu cha tuzo hapa.
Naye ndio.
Yeah, it's ku appreciate. Tunajua bado hatuna tuzo za muziki wa Injili. Kwa hiyo tunataka kukukabidhi wewe tuzo hapa Edwin Mrope, utugawie tuzo zako, ehe. Kwamba bwana, kwa appreciation tu kiroho safi kwamba je, wewe tuzo yako itaenda kwa nani? Nitakutajia vipengele hapa.
Ndio.
Sawa, bila kupendelea. Sawa, Edwin Mrope, ukipewa ukabidhi tuzo yako ya mwimbaji bora wa kiume wa Injili itaenda kwa nani?
No.
Mwimbaji bora wa kiume wa Injili. Ukinitoa mimi sio?
Yeah. Au hata wewe mwenyewe unaweza ukajipa. Wote, maanake nawe ni mwimbaji. Kama unasema bwana iende kwangu, sawa pia.
Ngoja kwanza kwa sababu wapo watu wamefanya mbele yangu, yani wametangulia wako watu tunaona nani wanaonekana. Tuzo ya mwimbaji bora wa kiume kwa sasa hivi mimi nikisema nimpe mtu tuzo, kwa kweli nitampa Goodluck Gozbert.
Goodluck Gozbert. Okay, shout out kwa Goodluck Gozbert, tumepewa tuzo yako hiyo na bwana Edwin Mrope. Sawa.
Yeah.
Mwimbaji bora wa kike wa Injili, tuzo yako itaenda kwa nani?
Mwimbaji bora wa kike wa Injili, mwimbaji bora wa kike nitampa dada yangu tena, Rehema Simfukwe.
Rehema Simfukwe. Shout out kwa Rehema Simfukwe, tuzo hiyo. Sawa, mwimbaji bora wa gospel kwa chipukizi, tuzo yako itaenda kwa nani?
Mwimbaji bora wa gospel kwa chipukizi wanaokuja sasa hivi, si ndio? Shilei sio chipukizi. Ila wanaokuja sasa hivi, hivi wanaokuja sasa hivi
Sawa, tutarudia. Mimi siwezi nikataje.
Wanaoanza sasa hivi kwenye gospel.
Wote ambao unaona wameshine wamefanya vizuri. Sawa, tutarudia.
Nadhani yupo ndugu mmoja simfahamu sana, lakini nimeona nyimbo zake zina watu zinaenda vizuri. Anaitwa Obby Alpha, kitu kama hicho.
Obby Alpha.
Naweza nikasema huyo achukue tu.
Yeah, kwa mwimbaji bora wa gospel chipukizi tuzo bwana Edwin Mrope imeenda kwa Obby Alpha. Sawa sawa, hongera sana kwako. Sawa, mwimbaji bora kwa wakongwe, tuzo yako itaenda kwa nani?
Wakongwe. Siku zote tunaimba sie Yesu ni Bwana. Chidumule.
Mzee Chidumule. Sawa sawa. Tuzo yako ya producer bora wa nyimbo za Injili utaikabidhi kwa nani?
Sasa hapo sasa ni vita hiyo. Hiyo vita. Producer bora wa nyimbo za Injili. Wa nyimbo za Injili, producer bora wa nyimbo za Injili. Hapo marafiki zangu wengi kweli.
Kiroho safi hiyo tunasema.
Producer bora wa nyimbo za Injili. Yaani produce nyimbo za Injili zaidi, si ndio?
Hata kama ana produce nyimbo zote, lakini kama unaona ana produce nyimbo za Injili bora zaidi, unamtaja.
Producer bora nyimbo za Injili, mbona unakimbia kitu?
Au unataka kujipa mwenyewe?
Hapana, yaani nataka kwenye hizi tuzo mimi sijipe hata moja.
Yeah.
Producer bora nyimbo za Injili, yupo kaka wangu bwana mmoja anafanya vizuri sana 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 sana. Anafanya vizuri sana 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 sana. Anaitwa Daniel Mbepela.
Daniel Mbepela, sawa. Shout out kwa Daniel Mbepela. Sawa, tuzo yako ya video director.
Video director bora. Yupo director mmoja tena amefanya hata kwenye video yangu hii ya live. Anaitwa director Masai.
Director Masai.
Anafanya vizuri sana.
Hiyo ndo tuzo yako itaenda kwako. Kwake.
Kwake, yeah.
Shout out kwa watu wote ambao wamepata tuzo kutoka kwa mwimbaji wetu na mgeni wetu wa leo Bwana Edwin Mrope. Sasa nataka tukatazame tena wimbo wetu ule wa Nizunguke.
Sawa.
Then tukija hapa utatupa mambo fulani hivi live kabisa.
Sawa.
Tukapate wimbo mtazamaji wa Nizunguke kutoka kwake.